Kama mnavyofahamu, halmashauri ili iweze kujiendesha inategemea mapato ya aina mbili. Mapato ya kwanza ni vyanzo vyake vya ndani, yani own source. Mapato haya ndiyo ambayo sisi kama halmashauri kwa nafasi kubwa tunayapangia bajeti katika miradi yetu ya maendeleo inayotekelezwa katika jumla ya kata zetu 20 na mitaa yetu 106. Hayo ni mapato ya ndani. Lakini mapato mengine, mapato ya ruzuku. Ruzuku inatoka serikali kuu ambayo nayo inakuja kwa maana ya kuongezea pale ambapo sisi kama halmashauri tumepanga, kwa maana kile tulichopata na wenyewe wanakuja wanaongeza. Lakini tunapozungumza performance, serikali kuu kwa maana ya TAMISEMI inatupima sisi ni namna gani tumekusanya mapato yetu ya ndani. Hata mnaposikia zile 10% za mikopo ya vijana, kina mama na watu wenye ulemavu haitolewi kwenye mapato ya ruzuku, inatokana na mapato ya ndani. Kwa hiyo mkishindwa kukusanya mapato ya ndani, ina maana mtashindwa pia kutoa mikopo kwa vijana, kina mama, vijana, kina mama na watu wenye ulemavu. Mkishindwa kukusanya mapato ya ndani, tutashindwa kutekeleza miradi yetu ya maendeleo. Sasa tumefika mwezi Desemba mwaka 2021, ikiwa ni sasa ni nusu, ni kama nusu mwaka mweka hazina ya utekelezaji wa bajeti yetu ya mwaka 2021 2022. Na kwa kawaida kisheria tunapofika mwezi wa 12 huwa tunafanya budget review kuangalia mwenendo wetu wa makusanyo ukoje, mwenendo wetu wa matumizi ukoje, tumetekeleza vipi bajeti yetu katika kipindi hiki cha miezi 6 na kadhalika na kadhalika, changamoto ni zipi. Sasa tumebaini pamoja na kazi nzuri inayofanywa katika eneo hilo la ukusanyaji wa mapato, bado mwitikio wa wananchi kulipa kodi kwa hiari umeshuka. Halmashauri ya Manispaa ya Kinondoni imejitahidi kuwa na centers za kukusanya mapato, yani tusiwasumbue watu kuja hapa makao makuu. Tunayo center pale Namanga Msasani, tunayo center ya kukusanya mapato pale Mwenge, tunayo center Bunju, sijui kama tuna center nyingine
Kibo
na Kibo pale Tegeta
na Magomeni yenyewe.
Na Magomeni yenyewe. Kwa hiyo jumla tuna centers 5, vituo vitano vya kukusanya mapato ndani ya halmashauri, ili kusiwe na visingizio vya mtu kusema nilipata tabu kutoka Bunju kuja makao makuu manispaa, ili kusiwe na visingizio vya mtu kusema nilitoka Tegeta kuja manispaa, Tegeta kipo. Kusiwe na shida ya mtu anayesema anatoka Msasani kuja hapa, na kusiwe na visingizio vya mtu anayetoka Mwenge kuja hapa. Lakini pamoja na nia nzuri ya halmashauri kuweka centers hizo ambazo zina watumishi na mifumo iliyounganishwa kwenye mtandao, bado mwitikio umekuwa ni mdogo. Kwa hiyo leo nimewaita kuja kuwatangazia rasmi kwamba dhima ya serikali ni kutaka halmashauri zikusanye mapato. Na kwa kuwa mapato yameshindwa kukusanyika kwa hiari, tumeamua, mimi nikiwa meya na ambaye kisheria ndiyo mwenyekiti wa kamati ya fedha na uongozi inayosimamia mapato na matumizi ya halmashauri, tumeshauriana na management na mkurugenzi na wataalamu wetu wote, tumeamua tuunde timu ambazo timu hizo sasa zitakwenda kuyafata mapato huko huko yalipo. Narudia, timu hizo zinakwenda kuyafuata mapato huko huko yalipo.
Timu hizi zitakuwa timu mbili. Kwanza tuna timu ya wataalamu kwa ajili ya utekelezaji wa sheria ndogo ya mapato kwa wanaokwepa kulipa au wanaokaidi kulipa. Halmashauri inaendeshwa kwa bylaws na sheria zetu sisi. Wakati mwingine mimi huwa nawaambia watu wanaona kama tunafanya fanya utani utani. Ile sheria ya kule kwa hakimu mkazi wa Kisutu huwa inachelewa chelewa, lakini sisi tukiweka mambo yetu vizuri tunaweza tukakushtaki leo na hukumu ikatoka leo na leo hii ukaenda Segerea. Sasa tulikuwa hatutaki tufike huko. Tumewabembeleza wananchi kulipa kodi kwa hiari. Sasa timu hii ambayo itakuwepo itakwenda kwenye site huko, kwamba wale ambao watakuwa wamekaidi na wataendelea kukaidi, wanaokaidi na watakaoendelea kukaidi, timu hii itaangalia utaratibu wa kisheria. Tuta enforce sheria kama ambavyo tume enforce sheria kwenye kushughulikia swala la wamachinga, tuta enforce pia sheria kwa wadaiwa sugu ambao watakataa kwa makusudi kutaka kukwamisha jitihada za serikali za kupata mapato ili tuweze kutekeleza miradi ya maendeleo ambayo inawagusa wananchi wakiwemo na wao wenyewe. Kwa hiyo tutakuwa na wanasheria na wahasibu wawili ambao watakuwa kwenye hiyo timu. Lakini tutakuwa pia na timu ya wakusanya mapato mtaa kwa mtaa. Nimesema tunafuata mapato kule yalipo. Tumesema hakuna sababu ya watendaji wetu kusalia ofisini. Unaangalia mifumo, unaona mtu analipa anavyotaka. Lakini sisi wote tuliopo hapa tunaishi huko, biashara zinafanyika. Unakuta kuna baa zingine mpaka leo hazina leseni, lakini ndio zinakesha usiku kucha, hazilipi mapato ya serikali, hazilipi leseni za manispaa na kadhalika na kadhalika. Kwa hiyo tumesema tunakwenda huko. Timu ya pili itakwenda mtaa kwa mtaa kukusanya mapato, na sisi halmashauri ya manispaa ya Kinondoni tuna jumla ya vyanzo 11. Tumekaa kwenye kikao cha kamati ya fedha na uongozi, tumepitia chanzo kwa chanzo, tumeona mwenendo wa ulipaji hauridhishi. Kwa hiyo tutapitia vyanzo hivyo. Kwa hiyo tutakapokwenda mtaa kwa mtaa, kila anayehusika kwa kila chanzo tutamfikia alipo. Na kwa kuwa tuna data sisi za wafanyabiashara wote, wale wanaofanya biashara, tutakwenda na data hizo. Lakini kwa kuwa zipo biashara nyingine, tumepata taarifa kupitia vyanzo vyetu, watu wamefungua biashara hawajawahi kuwasiliana na Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA, ingawa mimi sio msemaji wa TRA, lakini hawajawahi kuwasiliana na halmashauri ya manispaa ya Kinondoni ambayo ndiyo mtoa leseni wa biashara husika. Wanaendelea na biashara zao kama kawaida. Utafikiri kama vile nchi wamejifanya kama wao ndio mamlaka na nchi haina serikali. Kwa hiyo tunakwenda huko. Vyanzo hivyo, ya kwanza, ushuru wa huduma. Wako watu ambao wanatoa huduma ndani ya halmashauri, kisheria wanatakiwa walipie ushuru wa huduma. Wengi hawajalipia ushuru wa huduma. Kwa hiyo tutawafuata, tutakagua vitabu vyao. Hiyo timu ya wataalamu itakayokwenda ni wataalamu waliobobea. Atakayebainika, kwa kuwa tutakuwa tayari na tuna mashine zetu pale pale, mtu huyo atalazimika kulipa. Akikaidi, ile timu niliyoisema ya mwanzo ya wataalamu wetu wa sheria wataangalia namna gani wanashughulika na huyo mtu. Ya pili ni leseni za biashara. Zipo biashara nyingi zinaendelea za maduka, migahawa, shughuli mbalimbali, watu hawana leseni. Tumewapa ushauri wa kukata leseni, bado wamekaidi, wanaendelea na biashara, tutawashughulikia. Lakini zipo shughuli za uwekezaji ambazo nazo kisheria wanatakiwa wachangie mapato kwenye halmashauri, nazo zitaainishwa, watashughulikiwa.
Lakini tuna ushuru wa madini. Ushuru wa madini huu simaanishi ni dhahabu, almasi. Sisi hatuna dhahabu na almasi, lakini madini yetu sisi ni mchanga, madini yetu sisi ni mawe. Wanaofanya biashara za kusafirisha mchanga, mawe yanayokwenda kwenye shughuli za ujenzi, kisheria wanatakiwa na wenyewe walipe ushuru. Kumekuwa na ukwepaji pia katika eneo hilo, nalo tutashughulika nalo. Lakini tuna ukodishaji wa mabanda kwenye masoko. Kwenye masoko yetu, labda nitumie lugha nzuri, mabanda tunasema ni frames. Yapo masoko yetu kule Tegeta, Kinondoni, kule Mtambani na maeneo mengine, zipo fremu ambazo ni fremu za halmashauri ya manispaa ya Kinondoni. Wafanyabiashara wanafanya biashara kwenye maeneo yale, na wengi tunawadai hizo fremu hawajalipa. Sasa tumefika nusu mwaka. Ingekuwa ni ya mtu binafsi, nadhani hao watu wangelipa. Sasa wanatengeneza mazingira, kwa kuwa ni cha serikali, basi serikali inataka kuonewa. Huko nako tunakwenda. Lakini tuna vizimba kwenye masoko yetu. Vizimba hivi upo utaratibu wa watu kulipa kwa siku, wapo wanaolipa kwa mwezi, wapo wanaolipa kwa miezi 6, na mwingine mwenye uwezo analipa kwa mwaka. Kuna watu wanafanya biashara wamechukua vizimba, lakini vizimba hivi hawavilipii, tunawadai, hawataki kuviachia, na wengine wapo wanataka kufanya biashara lakini wanakosa nafasi. Huko nako tunakwenda kushughulika nao. Pia kuna ada ya huduma za vyoo. Vyoo tunaweza tukazungumza choo ukafikiri ni kakitu kadogo kadogo, lakini ni moja ya eneo ambalo mweka hazina tunaingiza mapato. Nako tutakwenda kushughulika na hizi ada, tuone kwa nini vipo vyoo ambavyo tumewapa watu waviendeshe, walete fedha manispaa, wengine wanadaiwa na kadhalika na kadhalika. Lakini eneo jingine, ndugu wanahabari, ni vibali vya ujenzi na ushuru wa kuzingira. Sheria inataka mtu yoyote anayejenga awe na kibali cha ujenzi. Tumebaini baada ya kupita huku na huko, kuna ujenzi mkubwa sana unaendelea ndani ya manispaa ya Kinondoni. Tumefunua vitabu vyetu, tumejiridhisha beyond doubts, bila mashaka kwamba asilimia inayoweza kufikia 70 watu wameamua kujenga, wanaanzisha ujenzi siku za wikiendi, anakwenda anaanza Ijumaa jioni saa 10:10, Jumamosi anapiga sana, Jumapili anapiga sana, Jumatatu anajifanya hayupo. Weekend hivyo hivyo, nakuja kutamaki nyumba imekuwa ya gorofa. Sasa tumesema na hilo eneo tunapitia. Nimewataka wataalamu hapa, mtaa kwa mtaa, kuna nyumba inajengwa, tunataka tuone michoro yake ililetwa na ilipitishwa na nani, kibali chake kilitolewa na nani, na ada iliyolipwa ni shilingi ngapi. Nadhani mmeona tatizo lililotokea Ubungo. Leo nyumba inaweza ikaanguka. Ikishaanguka, responsibility itakuwa ni ya halmashauri ya manispaa ya Kinondoni kwamba ilijengwaje na mpaka ikafikia hatua hiyo. Sasa ukiona mwenzako ananyolewa, wewe tia maji. Kwa hiyo moja ya eneo tutakalolifuatilia ni hilo. Mbali ya kwenda kufuatilia mapato kwenye eneo la ujenzi, lakini tunakwenda kufuatilia uhalali wa huyo anayejenga, alipewa kibali na nani, na eneo ambalo nyumba husika inajengwa imefuata taratibu na sheria za mipango miji. Hilo nalo tutalifanya. Lakini kuna ukodishaji wa mali za manispaa. Sasa napozungumza ukodishaji wa mali za manispaa, ziko open spaces nyingi tuliruhusu sisi kisheria na tulipata baraka ya Wizara ya Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi ya kuyatumia haya maeneo ya wazi kwa shughuli za kijamii, kwa maana jamii wanaweza wakazitumia ili wao kujipatia kipato, lakini na wao wachangie serikalini. Sasa yapo maeneo yanatumika, lakini wahusika wanaotumia tumekuwa tukiwadai kwa muda mrefu.
Lakini wenzetu wanafanya biashara, kulipa imekuwa ni mtihani. Kwa hiyo tumesema tunawafata pale pale walipo. Lakini jingine la mwisho ni ushuru, ama niseme ni ada ya usafi. Ndugu zanguni, tumezindua kampeni hapa Dar es Salaam ya pendezesha, ya safisha pendezesha Dar es Salaam. Lakini usafi haupo kwenye mitaa peke yake, usafi uko kwenye nyumba zetu, usafi upo kwenye mitaa yetu huko tunakoishi. Kwa utaratibu na kwa sheria, wananchi wanatakiwa walipie ada ya usafi, ada ya takataka. Takataka hizi ambazo zinazalishwa na wananchi zinatakiwa zisafirishwe kwenda dampo. Kwa hiyo wapo wanaofanya kazi ya kuzisafirisha, kwanza kuzikusanya, pili kuzipakia kwenye magari, na tatu kuzisafirisha kwenda kuzitupa kwenye dampo. Na hata hilo dampo unapoenda kutupa nalo hutupi bure, dampo nalo linalipiwa. Kumekuwa na changamoto kubwa sana katika maeneo yetu ya wananchi kutotaka kulipa ada ya takataka, na matokeo yake wakandarasi waliopewa kazi ya kuzoa taka na usafi mwingine wa mazingira wamekuwa wanapata changamoto ya kufanya hiyo kazi kwa sababu ya ukosefu ama watu wamekuwa wagumu kulipia hizo huduma. Sasa katika timu hizi ambazo nimezitaja za halmashauri ambazo zinakwenda huko chini, nazo zitakuwa na jukumu la kukagua kama wahusika wanalipa ada ya takataka, na wale ambao watabainika hawalipi kwa makusudi kwa viwango ambavyo vilikubalika katika mitaa, hatua za kisheria zitachukuliwa dhidi yao. Kwa hiyo nitoe wito kwa watendaji wote wa halmashauri walioko katika mitaa, kwa maana watendaji wa mitaa, wenye viti wa serikali za mitaa, watendaji wa kata, waheshimiwa madiwani, tukatoe ushirikiano wa kuhakikisha kwamba zoezi hili ambalo tunakwenda kulianza leo ama kadiri kuanzia leo, tunalizindua leo, tunaweza tukaanza leo ama tukaanza baada ya uhuru, lakini leo tunalizindua kwa maana ya kupanga sasa namna gani tunakwenda. Niseme si kwamba tunatumia nguvu. Nimesema mwanzo kwamba hizi timu tutakwenda na ushauri na tutapeana, kwa sababu utekelezaji wa hili jambo ni mpaka Juni. Tuko katikati ya safari. Yule ambaye ataonekana hataki kufuata sheria, kutii, ndiye ambaye tutashughulika naye kwa mujibu wa nini? Wa sheria. Ni kuwataka wakazi wa halmashauri ya manispaa ya Kinondoni walipe kodi ili watudai maendeleo.
Manispaa yetu ya Kinondoni kwa mwaka wa fedha wa 21/22 ilikasimiwa kukusanya mapato ya ndani yenye thamani ya shilingi bilioni 49.4 hadi kufikia tarehe 30 kwa maana Novemba, tukumbuke leo ni tarehe 7, hadi kufikia tarehe 30 kwa maana Novemba, ikiwa ni miezi mitano ya utekelezaji, manispaa yetu imeweza kukusanya jumla ya shilingi bilioni 15.7 ikiwa ni sawa na asilimia 32 ya kiutekelezaji. Ukipiga kihesabu kwa maana ili uweze kufikia lengo la asilimia 100, tulitakiwa tuwe tumekusanya jumla ya shilingi bilioni 20.5. Utaona tuna upungufu wa bilioni 4.3 ikiwa ni sawa na asilimia 9.6. Sasa lengo kuu ni kufikia asilimia 100. Katika kipindi cha miezi mitano ya utekelezaji tunaona tayari kati ya bilioni 20 tulizotakiwa kuzikusanya kwa miezi mitano tumeweza kukusanya bilioni 15 nukta. Sasa hii ni indicator ambayo lazima tuje tuna mpango mkakati wa jinsi gani tunakwenda kufikia malengo. Na changamoto kubwa sana ambayo iliyotupelekea tunaweza tukazigawa katika maeneo makubwa mawili, ndugu waandishi wa habari.
Katika bajeti yetu ya bilioni 49 ilikuwa imejumuisha miradi yetu mikubwa mitatu minne ya kimkakati. Tulikuwa tuna mradi wa stendi ya Mwenge, uwanja wa mpira Mwenge, soko la Magomeni, tuna soko la Mivumoni. Kwa hiyo masoko haya yote kibajeti yalishakuwa yameingizwa katika bajeti yetu ya bilioni 49. Kwa bahati mbaya sana miradi yetu minne haijaweza kukamilika. Mmoja umekamilika, lakini sasa upo katika hatua za mwisho za makubaliano na wafanyabiashara katika soko letu la Magomeni. Naamini waandishi wote wa habari mnalifahamu. Sasa tayari una bajeti ya bilioni 4 kwenda 5 ipo kwenye bajeti, lakini hujaanza kuitekeleza. Sasa lazima uwe na mkakati mbadala wa kuhakikisha gap hilo tunakwenda kuliziba kwa formula gani. Sasa formula pekee sisi kama wataalamu, lakini kupitia viongozi wetu kwa maana waheshimiwa madiwani chini ya uongozi wa mstahiki meya, tumekuja na mkakati wa operation mtaa kwa mtaa ili kuhakikisha kile ambacho tunatakiwa kukusanya katika manispaa ya Kinondoni kinakwenda kukusanywa.